Mwenyezi Mungu amenijalia nachukia rushwa, na mtu wala asije mbele yangu kunipa rushwa. Mimi ninachokitaka kuridhiwa na Mwenyezi Mungu na kupata pepo yake peke yake.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Comrade Mohamed Said Dimwa, hii leo ameendelea kuiongoza sekretarieti katika siku ya pili ya ziara yake katika mkoa huu wa Mjini. Sambamba na mambo mengine, yako mengi aliyozungumza, lakini kubwa zaidi ameeleza juu ya mipango ya sekretarieti kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wa ndani wa Chama cha Mapinduzi katika kuwapata wawakilishi watakaowakilisha Chama cha Mapinduzi katika nafasi mbalimbali ikiwemo udiwani, uwakilishi pamoja na ubunge, katika kuhakikisha kwamba zoezi hilo linakwenda haki bin hakia. Naibu Katibu Mkuu ameendelea kutoa wito na kueleza kwamba hatakuwa tayari na ikibidi atawafukuza kazi katibu wa mkoa, katibu wa wilaya ama makatibu wenezi na mwajiri yoyote yule wa Chama cha Mapinduzi ambaye atakayebainika kwa lengo la kuchukua rushwa. Lakini pia ameeleza pia kwamba chama hakitasita kumsimamisha kwa wale viongozi waliogombea kutokana na nafasi zao, ikiwemo kuwasimamisha kazi ikiwa tu wataendekeza swala la ulaji wa rushwa katika uchaguzi huu.
Nataka niwahakikishie na nichukue fursa hii kuwaambia udikteta, unyanyasaji na maamuzi yaliyokuwa si ya msingi kwenye sekretari hii hayatafanyika. Tumewapa nafasi wajumbe ya kuteua au ya kuchagua viongozi wao. Mtakao tuletea basi hao ndio tutakao kwenda nao. Kwa maana hiyo tunasema hapana kukatwa mtu. Maamuzi ya kumkata mtu kwenye vikao ni machungu makubwa mno, machungu makubwa mno. Mimi sitothubutu na ninasema nitatenda haki daima, sitomuonea mtu. Machungu yale nayajua, na mimi ameshanipata, ni magumu mno. Na mtu aliokuwa hana subra, mtawahi kuona mtu anapata stroke au anakufa kabisa. Sisi wengine Mungu ametujalia kuwa ni makadiria, tukishapata kitu tunasema alhamdulillahi wala kuli hali, limekwisha hili. Lakini wengine wanapata tabu sana. Mimi sitafanya hivyo. Kama ni mwenyekiti wa sekretarieti, na sekretarieti yangu nimeisihi sana kufanya maamuzi mazuri, kufanya ubinadamu, kufanya fair enough katika maamuzi yetu. Katika ugombeaji kumejitokeza tabia ya watu wetu, na niliona nimeanza kuzungumza hapa nitajiwe jimbo baada ya jimbo. Kuna makatibu wangu wa wilaya, kuna makatibu wangu wa matawi, kuna makatibu wangu wa majimbo, kuna makatibu wangu wa wadi na matawi. Baadhi, sio wote, wamekuwa na tabia mbaya sana ya kuona labda sisi hatujui mabalozi wako wangapi. Sisi tunajua kwa sababu tunawalipa posho mabalozi wote. Lakini tutafanya uhakiki kwa wale wajumbe wanne ambao tabia mbaya imejengeka kuwaingiza isipo halali. Niliwahi kuona kwenye nyumba moja wakati waheshimiwa wabunge hawa na waheshimiwa wawakilishi wa kigawa zile iftari, nyumba moja inaingia zaidi ya polo 6. Sisi boye, kwa sababu jinsi ya watu walivyojipanga, wamejipanga ili kuweza kuona rushwa inatendeka kwenye mchakato huu. Nataka kuwaambia viongozi wangu hao nilowataja, ole wao. Mwenezi amesema mimi ni silent killer, na mimi ni silent killer kweli, kwa sababu nina misimamo thabiti. Mwenyezi Mungu amenijalia nachukia rushwa, na mtu wala asije mbele yangu kunipa rushwa. Mimi ninachokitaka kuridhiwa na Mwenyezi Mungu na kupata pepo yake peke yake.
Ukinikuna vizuri, mimi nitakukuna na kukupapasa huku, nitakupuliza huku.
Lakini ukinipara nitakuparura.
Sasa nataka niseme viongozi hao ole wao. Nitasimamisha kiongozi yoyote akiwa sio mwajiriwa wakati wote, na nitamfukuza katibu wa wilaya yoyote ambao ameajiriwa wakati wowote nikimgundua jambo hilo. Naomba nikwambieni hili wazi pate kujua, mimi Mohamed Said Dimwa nachukia rushwa. Nachukia rushwa sana. Na rushwa kwenye uchaguzi ni ngumu sana. Bahati nzuri nimekuwa mwakilishi, nimekuwa mbunge, nimekuwa naibu waziri kwenye nchi hii. Nimekuwa mwenyekiti wa mwanzo wa bajeti kwenye nchi hii. Na yoyote alikuwa akiniona ndani ya baraza la wawakilishi alikuwa anaona vipi ninavyotetea wanyonge na fedha za wanyonge zinavyotakikana. Nasema hili ndani ya moyo wangu, sisemi kwa kubabaisha. Haki ni muhimu sana kuifanya katika viongozi wote. Tumtangulize Mwenyezi Mungu kila pahala.